President na mtu anaitwa Oburu walifanya inaita a joint parliamentary group meeting ya UDA na ODM, na walikuwa wana discuss the 10 points agenda. Walikuwa na deadline yenye wanafaa kuwa wamepitia hizo maneno zote na wakuwa wamesucceed kumaliza kila kitu kwa 10 points agenda. Hii kitu imekuwa na speculations nyingi sana, 10 point agenda. But walipatiana presentation yao na wakajipatia score. Na pia kina Sifuna wamefanya yao na pia wao wamepatiana report yao, wakasema kulingana na sisi hii 10 points agenda imekuwa implemented to this level, na wakaipatia scorecard. Sasa hata kabla tuangalie hizi scorecard za nini, za Sifuna zenye walipatia Sifuna, Linda Mwananchi Group, na chenye hawa akina Oburu, watu wa power, tunataka power.
Hii scorecard ya kina Ruto ni gani?
So hizi 10 point agenda, kuna agenda ilikuwa inasema the NADCO report ilikuwa implemented, the whole of it, a full implementation of the NADCO report. Na unajua hiyo story ya NADCO report ilikuwa inahusu story za macompensation, nini nini za victims. Kuna kitu imefanyika hapo kuhusiana na NADCO report?
Hata no wonder I was asking. The moment you talk about scorecard, I believe it's yeah, or rather it depends on how you have implemented the report. So according to them, what was their nini? What were their nini, the scorecard? Wanadhania wamescore aje?
Wao wanajiambia aje?
Wamescore fiti sana.
Aya, actually kulikuwa na kuimplement NADCO report. Kulikuwa na wanafaa plan venye watacompensate victims.
Aya, Before that, hiyo ya kwanza, hii full implementation of NADCO report imekuwa implemented?
Mimi hata sidhani kama NADCO report iliwahi chukuliwa from kutolewa kwa meza juu wakati iliwekelewa kwa meza.
Hata in fact today I've seen Sifuna amesema sababu alikuwa among wale wenye waliandika hiyo report. Alikuwa anasema eti karibu waandike Ruto one term. Sababu anajua atasoma.
Juu anajua kuna vitu hatasoma.
Sababu anajua atasoma. Na ni ukweli kuisoma.
Kitu ingine ilikuwa ni compensation ya victims wa protests.
The victims.
Niliona Caroli Omondi leo akiuliza hii compensation ya victims wa protests zile za Gen Z na protest zingine zilikuwa zimehappen za election, post election za 2022.
Gen Z protest
Kuna mtu ashai compensatiwa kutoka hiyo time mpaka sahi, yani implementiwa wenye wanasema walikuwa na implement this report? Kuna victim ametokea akasema alinini amelipwa fidia?
Wewe umesikia mtu wewe? Wewe ushaisikia mtu? Ushaisikia mtu?
Hakuna.
Thank you.
Aya, tuende kwa kitu ingine yenye walikuwa wamesema. Walikuwa wameagree na baba. Walikuwa wameagree ati wata audit 2022 elections. Waangalie ni wapi kulienda shida.
Shida.
And you note kuna hii kitu inaitwa Smartmatic ya IEBC, mtandao ya nini, inaitwaje? Technology ya kusaidia kutransmit na nini na nini na nini. Hiyo kitu so far watu walikuwa wameagree wote that hiyo kampuni imepatikana na scandals nyingi kutoka kila mahali, so inafaa iondoke. Hata kabla 2022 nini 2022 ikuwe audited election, already tuko na mashida za 2027 zinaanza kuja.
Kukuja.
Hii wanaweza sema ati wameaudit election ya 2022?
Walio saa ngapi?
Hawaja audit.
Nothing.
Hata tukasema tuende through hii report yote mpaka fighting corruption.
But I think hapa hivi hii number 2, the inclusivity in governance, I think ndio tu kwa wamefanya. Ama
Unaona Cecily Mbarire jana.
we niliona ilikuwa moto.
Cecily Mbarire alikuwa na challenge president. Unajua Cecily Mbarire ni governor wa UDA. Lakini alikuwa anaambia president ikifika ni two third gender rule, kuweka wamama enough kwa nini, kwa operations za government, hata kwa bunge yenyewe hamuja implement.
Haiko. True. Hakuna mama wengi Hakuna mama wengi kwa hii cabinet ya Ruto.
Hakuna.
Lakini mama nao bwana.
Hakuna.
Anyway, wako, lakini Mbarire alikuwa sawa.
So hakuna kitu hapo wameimplement pia.